Kukaribisha katika Uchumi Zone. Wafanyabiashara wadogo wa nchi ya Tanzania na Kenya wamelalamikia kitendo cha kuzuiwa kutofanya biashara zao katika mpaka wa Sirari unaotenganisha nchi hizo mbili, ambayo imesababisha kutokuwepo mwingiliano mkubwa wa kibiashara kutokana na tahadhari ya mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Taarifa ya Karoli Jacobo kutoka mkoani humo inasomwa na Asia Matona.
Clouds TV imeshuhudia wafanyabiashara hao wakikosa mwelekeo wa kibiashara kutokana na madai ya nchi ya Kenya kuweka zuio la Tanzania kuingia nchini humo, hali ambayo imepelekea wafanyabiashara wadogo wadogo kulalamikia kitendo hicho.
Tumeathirika sana, maana mzunguko wetu ulikuwa ni kutoka Tarime mjini kuja Sirari na hatimaye kuelekea maeneo ya Isebania kwa ajili ya kutafuta riziki ndogo ndogo.
Ni vigumu sana kwa sasa hivi, tutakuwa na maisha magumu sana. Maana sasa hivi biashara hata ukizunguka sasa hivi watu ni kama sasa hivi unavyoona hamna mtu anayepita wala hamna anayeingia. Na ukiingia ukifika hapo unaulizwa kwamba wewe ni Mtanzania, rudi.
Nao waendesha pikipiki nchini Kenya na hapa wanaeleza namna ambavyo ugonjwa wa korona umepelekea kushindwa kuendesha maisha yao.
Tukiingia wanatuzuia tusiingie, na ukitoka huko wanakuzuia turudi Tanzania, na sisi wengine ni wa Kenya.
Tumeathirika kwa sehemu kubwa sana kwa sababu tunategemeana, wale wanauza huku na sisi tunanunua kule. Kwa hivyo kufungwa kwa mpaka ni watu wengi sana wameathirika.
Mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Mtemi Msafiri amesema kuwa hali ya kibiashara kwa sasa sio nzuri, kwani ugonjwa huo utaleta athari za kiuchumi.
Tujihadhari, unashusha uchumi wa nchi, na ikiendelea hivi tutafunga hata soko. Ndio maana nawaambia viongozi wa soko mchukue tahadhari kuhakikisha ndani ya soko hakuna msongamano.
Na hali ya biashara katika soko kuu la manispaa ya Mtwara Mikindani inatajwa kuzidi kuwa ngumu kwa wafanyabiashara, huku wengine wakidai kuwa taarifa za ugonjwa wa korona zinachangia uhaba wa wateja.
Biashara ni ngumu na ugumu unakuja kwa sababu tayari watu washaambiwa hakuna mkusanyiko wa watu, ina maana watu hawaji tena masokoni.
Tunajitahidi kunawa maji, kwa mfano ofisa wa Bisoko ametokea ndoo pale, tunajitahidi baada ya masaa 2 wengine tunaenda kunawa, ila uwezo wa kununua soksi kuvaa mdomoni ndio hatuna. Mambo yamekuwa magumu kabisa yani.
Haya, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na janga la korona. Na ishia hapa kwa leo. Mimi ni Godfrey Kusola, Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.